Hapa tuko eneo la Solola katika kata ya Ilemba, na hii ni sehemu mojawapo kati ya sehemu ambazo ziliathirika sana na mvua za El-Nino ambazo zilianza mnamo Novemba 2023 mpaka mwezi Aprili 2024. Kwa ujumla, barabara iliyoathirika zaidi ni hii ambayo tupo kutoka Kasansa Muze hadi Kiliamatundu. Jumla madaraja takriban 18 yalipata athari ya mvua, na mvua hizi zilizoanza tangu Novemba zimekuwa zikileta athari kwenye tuta la barabara, lakini na sehemu za madaraja. Kwa madaraja jumla 18 yamepata athari tofauti tofauti, lakini madaraja 6 ndio walipata athari kubwa, likiwemo hili la daraja la Solola. Kwa hiyo tangu tumeanza kupata mvua hizi tumekuwa tukifanya yale matengenezo ya kuhakikisha kwamba barabara inapitika. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hayo matengenezo ambayo ni endelevu tangu hiyo Novemba mpaka mwezi huu wa 4, na kuhakikisha kwamba kwa kila inapotokea athari barabara inafunguka na magari yanapita. Kwa hiyo tumeendelea kufanya hivyo, na serikali kwa ujumla mpaka sasa imeshatuletea bilioni 6.5 kwa ajili ya kufanya marekebisho na kufungua njia pale ambapo inafunga. Na hapa tulipo sasa ni daraja la Solola kama mnavyoona lilikatika upande wa huku, lakini pia na mto umezidi kupanuka zaidi. Kwa hiyo baada ya mvua kupungua kidogo tangu wiki ya tatu ya mwezi Aprili mvua imepungua. Kwa hiyo tumeanza kufanya sasa maboresho yale ya muda wakati, tunasema medium term measures. Kwa hiyo tunarudishia madaraja ambayo yalikuwa yamebomoka kama hili. Tumeanza kufanya tena ujenzi wa kuelekea huko ambako mto unaelekea, lakini kuna madaraja yale ambayo barabara unganishi zilioshwa tumezirudishia. Mpaka sasa hivi yale madaraja ambayo hayakubomoka yote sasa hivi tumesharudishia barabara unganishi na barabara inapitika vizuri. Kwa hiyo tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumshukuru pia waziri wetu Bashungwa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ambaye naye amekuwa akitutembelea mara kwa mara na kuhakikisha kwamba serikali inatuwezesha kuweza kufanya marekebisho haya. Lakini pia tumesimamiwa vizuri zaidi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mhandisi Aisha Amur, na mtendaji mkuu wetu Engineer Mohamed Besta. Tumekuwa nao bega kwa bega tangu tumeanza kupata athari hizi mpaka sasa hivi, na wao tunajua kwamba ndio waliosukuma kutuwezesha serikali kutuwezesha na tukaweza kufanya hayo matengenezo. Kwa hiyo kwa ujumla barabara tangu tumeanza mvua zile mwezi Novemba ikifunga sana ni masaa 24, lakini baada ya masaa 24 tunahakikisha kwamba njia imefunguka na magari yanapita. Kwa hiyo ni zoezi endelevu na tunategemea kwamba kwa matengenezo haya mpaka itakapofika mwishoni mwa mwezi huu Mei, marekebisho yote yatakuwa yamekamilika na barabara itarudi kwenye hali yake ya kawaida. Athari hizi hasa ni zinasababishwa na uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika kwenye milima yetu ile ya Liamba Mfipa. Kwa hiyo kuna wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kiuchumi kwenye safu zile za milima ambazo ndio zinasababisha sasa ile mikondo ya maji inakuwa inapanuka na mito kubadilisha ile tabia yake, yani behavior. Kwa hiyo kama hapa mnavyoona, huu mto ulikuwa unapita kule kwenye daraja la zamani, lakini kutokana na athari hizo nilizozisema, mnaweza mkaona kwamba kuna magogo ambayo yameletwa kabisa na maji kama yale ambayo yako njiani pale. Kwa hiyo ndio yale magogo ndio yameleta athari, kwa sababu yanakuja yanaziba ile midomo ya culvert. Sasa matokeo yake maji yanakuwa sasa yanatafuta njia nyingine ya kupita. Kwa hiyo hizi athari za kupanuka kwa mito na hata kuongeza kino cha mito inatokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika kwenye maeneo ya milimani. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa wakati huu wa mvua, pale ambapo mtaona kwamba barabara au maji yamepita juu ya daraja, muwe na subra. Watumiaji wawe na subira, wasubiri.
Tuone kwamba maji yatakapokuwa yameshuka kama kuna athari yoyote, kwa sababu unaweza ukapita ukafikia kwamba utapita, kumbe daraja limeondoka au tuta la barabara limeliwa ikasababisha athari nyingine. Kwa hiyo wananchi tuwe na subira, na hata sasa hivi ambapo serikali inafanya jitihada za kurudisha miundombinu katika hali ya kawaida, mtuvumilie, lakini tunahakikishia kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu hali itarudi kama kawaida na barabara itakuwa iko sawa sawa.
Toka mvua zilivyoanza mwezi Disemba mwaka jana mpaka mwezi Aprili mwaka huu, tumekumbwa na maafa ya mfululizo ambapo barabara na madaraja yameathiriwa na mvua nyingi zilizokuwa zikinyesha. Kutokana na athari hizo, TANROADS mkoa wa Rukwa mpaka sasa tumefanikiwa kufanya manunuzi ya wakandarasi 7 ambao wanafanya matengenezo ya muda wa kati. Wakandarasi hao wapo katika kipande cha barabara kutoka Kasansa Muze, ambapo eneo hilo kuna wakandarasi wawili. Kutoka kipande cha Muze Mtowisa pana mkandarasi mmoja. Kutoka kipande cha Mtowisa Ilemba kuna wakandarasi wanne. Wakandarasi hawa tumewapata ili waweze kufanya matengenezo ya muda wa kati ili kuweza kurudisha mawasiliano kutokana na athari za mvua ambazo zimekuwa zimejitokeza. Kama mnavyoweza kushuhudia hapa tulipo, kinachoendelea sasa hivi ni ujenzi wa daraja pamoja na maingilio ya daraja ambayo yalikuwa yamekatika kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikinyesha kwa muda mrefu kuanzia mwezi Disemba mpaka sasa hivi.